Mtazamaji wa Habari Maalum TV, niko na askofu wa kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT, namzungumzia Askofu Steve Mulenga, na tuko hapa atakwenda kutueleza hapa kuna nini kinaendelea, atakwenda kutupa taarifa kiundani kuhusiana kile ambacho kinaendelea hapa. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina, za uzima wako.
Namshukuru Mungu sana.
Ndio. Kuna watazamaji sasa hivi wanatufuatilia sasa hivi na wangependa kufahamu, askofu, humu kinaendelea kitu gani hasa?
Ya hapa tulipo, kwanza niwafahamishe ni senta yetu ya kanisa letu la FPCT hapa Kurasini, na kinachoendelea hapa ni wajumbe wa halmashauri kuu kutoka majimbo husika, na kwa mujibu wa taratibu zetu huwa tunakuwa na kikao cha halmashauri kuu mwanzoni mwa mwezi wa tatu, na kikao hiki tumeanza leo kwa maana ya halmashauri kuu, lakini kamati kuu tulianza jana, kitakuwa kinaendelea mpaka Jumamosi. Tunashughulikia masuala ya marekebisho ya katiba, tuko kwenye mpango huo, na wajumbe wanapitia yale ambayo yalipokelewa kutoka makanisa ya mahali. Kamati ambayo tuliichagua iliyapitia, na sasa halmashauri kuu inashughulika na hiyo ili tupate katiba itakayotufaa kwa miaka zaidi ya 30 mpaka 50 kabla ya kufanyia marekebisho.
Sawa, na pengine baada ya kufanyika sasa leo pengine kwa uchache labda leo ni kitu gani hasa ambacho mlikuwa mkijaribu kukizungumzia hasa?
Leo tumezungumzia masuala yanayohusu katiba kama ambavyo nimekuelezea. Tumezungumzia tuone tuna haja kama kanisa la mahali kama kanisa letu la kitaifa, yani ule mpango wa kuchagua viongozi watakuwa wanachukua muda gani wa madaraka, vipindi kwa maana viwe vipindi vitano kwa mara kipindi cha kwanza, alafu mara ya pili vipindi 10, vipindi vitano tena kwa maana ya miaka 10 au vipindi vitatu. Haya yalikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo tumeyajadili leo, lakini pia tumeendelea kujadili jinsi ya kupata viongozi ambao watakuwa na sifa ambazo zinafuatana na Biblia, yani ndani ya viongozi wenye maadili, viongozi waaminifu, ili tusiwe tuna wachungaji au viongozi ambao hawana maadili na uaminifu. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukijadilia, na uongezeko wa majimbo au baadaye kuja kuwa na kanda. Hayo yote tumejaribu kuyajadili leo na kuyaangalia. Nafasi ya vijana ndani ya kanisa. Tunajiona sasa watu wengi wanakuwa viongozi wakiwa na umri mkubwa. Hasa vijana tunawaacha wapi? Hicho tumekizungumzia pia ili tuone kwamba kwa katiba itakayokuja iwahusishe sana vijana, isiyo tunachagua viongozi ambao wanafika ngazi ya jimbo au ngazi ya askofu mkuu wakati ana umri mkubwa, na baadaye unakuta tunakosa ile hazina ambayo Mungu ameweka ndani yake. Hayo ni mambo miongoni ambayo tumeyajadili na bado tunaendelea, na kesho tutaendelea kujadili mambo kama hayo.
Pengine tutarajie mabadiliko baada ya hichi kikao kumalizika sasa, kwa maana ya miongozo na katiba ambazo mmekuwa mkijadili hapa. Kwa tutarajie kuna maboresho au mabadiliko yote yatakayokwenda kutokea kutokana na kikao ambacho mnaenda kukifanya sasa hivi.
Kwa kweli tunatarajia mabadiliko makubwa sana kupitia hiyo katiba yenyewe. Tutakuwa na kanuni zake, tutakuwa na miongozo ambayo itakuwa imeboreshwa, na hiyo italeta tija kufanya kanisa tunaloliongoza au litakalokuwa linaongozwa litafikia mahali pazuri sana, kwa sababu katiba hii ikikubalika itapitishwa pia kwenye mkutano wa mwaka mwezi wa 6 mwaka huu, alafu tutakuwa kuna mkutano maalum. Baada ya huo mkutano maalum mwaka kesho, Mungu akijalia, hii katiba itaanza kutumika ambayo itachukua mwaka 2025 mpaka 2035. Kwa kutakuwa kuna mabadiliko makubwa tunayatazamia kuanzia ngazi ya chini, kutoka watoto, vijana, wanawake, wazee na hasa pia na jamii yetu ya Tanzania.
Kwa maana yake ni kwamba kitakachojadiliwa hapa kikapitishwa, maana yake hakitaweza kubadilika tena mpaka baada ya miaka 5 ambayo kama ambavyo umezungumza.
Kitakachojadiliwa hapa kitachukua sio miaka 5, kwa sababu ni katiba, tuna focus, tunaangalia mbele. Kwa hiyo hasa tunatazamia hasa zaidi ya miaka 30 kwenda mbele. Kama kutakuwa kuna marekebisho, basi yasiwe mfumuko, isiwe ni kufumua katiba nzima. Inaweza kuwa labda mambo mawili matatu kutokana na mambo yanavyobadilika siku hizi tulizonazo. Lakini hasa tunatengeneza katiba ambayo itakuwa inakidhi matakwa ya zaidi ya miaka 30, 40 mpaka 50.
Naam, asante. Na mtazamaji, huyo ni askofu wa kanisa la FPCT. Umemsikia hapo akizungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kutoka hapa katika ukumbi huu ambao uko Center Dar es Salaam hapa Tanzania. Sawa mtazamaji, bado tupo hapa katika ukumbi huu ambao kunafanyika kikao hichi kama ambavyo umetoka kumsikia awali. Tulitoka kuzungumza na askofu mkuu na sasa hivi nipo na katibu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania, na mzungumzia mchungaji George Mwita. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima wako mchungaji.
Tunashukuru Mungu anatusaidia. Tunaendelea.
Sawa mchungaji, tupo hapa tumeshuhudia kuna kikao kinafanyika. Pengine kikao hichi kinahusiana na masuala gani hasa ambayo mmekaa kwa pamoja kuweza kuyajadili?
Hiki kikao ni kikao kinachohusu mchakato wa katiba mpya, marekebisho ya katiba ambayo tumekuwa nayo toleo la mwaka 2008. Tunalifanya marekebisho baada ya miaka hii yote kupita. Kuna mambo ambayo tumeona kwenye kanisa letu yamepitwa na wakati, yanahitaji kufanyiwa utaratibu mpya na mipango mpya na mifumo mipya na taratibu mpya za kuweza kusimamia mambo hayo. Kwa hiyo tumeanza mchakato huu tangu mwaka jana kulingana na taratibu zetu za kikatiba, ambapo makanisa ya mahali katika majimbo yetu yote yaliombwa kuleta mapendekezo ya marekebisho, na makanisa yote katika majimbo yetu 28 mpaka sasa yaliweza kuleta marekebisho mbalimbali, mapendekezo yao katika maeneo ya maongozi ya kikanisa la mahali, maongozi ya kanisa la parish, maongozi matawini na maongozi majimboni hata utaifani. Kwa hiyo tuko hapa kama mwendelezo tu wa mchakato ambao ulikwishaanza, na mambo haya yalishafanyiwa kazi na kamati maalum ya uchaguzi ambayo iliundwa kuweza kuchakata mapendekezo yote yale, na mapendekezo haya sasa yamewasilishwa kwenye halmashauri kuu, na sisi kama chombo cha juu cha kuweza kupitisha baadhi ya mambo kama haya ya kimaamuzi ya kanisa, tuko hapa kwa siku mbili kupitia kwa kina, kujadiliana kwa kina, kwa upana vipengele vyote ambavyo vimependekezwa na makanisa kufanyia marekebisho ya kikatiba. Tukimaliza hapa sasa, tutapeleka rasimu yetu hii kwenye mkutano mkuu, mkutano maalum tunasema wa katiba, ambao utayapitisha mambo haya, na hatimaye Mungu akitusaidia tutaweza kuwa na katiba mpya ambayo imefanywa marekebisho ya kutosha.
Pengine kwa kawaida FPCT na wajuzi pia watazamaji ambao wanakutazama pengine ambao wafahamu, katiba kama hii baada ya kurekebishwa inaweza ikachukua muda gani mpaka kuja tena kurekebishwa kwa mara nyingine tena, au hii katiba ambayo inarekebishwa sasa imechukua muda gani hapa katikati mpaka kuja kurekebishwa sasa hivi?
Kwa kawaida katiba haifanyi marekebisho mara kwa mara. Katiba yote ile inakaa kwa miaka mingi sana, kwa sababu wakati wa kutengeneza katiba, kuiandika, kuwa kuna mambo mengi yameshafanyika ya kutosha kuweza kupata katiba ambayo itaweza kuhimili maendeleo na makuzi ya shirika kwa miaka mingi mbele. Katiba haifai kubadilishwa kila mara. Katiba inadumu kwa muda mrefu. Tulikuwa na katiba ya kanisa la FPCT ya kwanza mwaka 2001, ambapo ndio kanisa liliundwa katika mfumo wake wa sasa, ingawa kanisa letu limeweza kuwepo hapa nchini kwa miaka karibu 91 sasa, kwa majina mbalimbali, lakini kwa mfumo huu wa FPCT ni mwaka 2001 ambapo tulipata katiba mpya Julai. Na hii katiba imeendelea, ilifanya marekebisho mwaka 2005, marekebisho madogo, marekebisho ya kwanza tunaita hiyo. Alafu marekebisho mengine ya pili ilifanyika mwaka 2008. Haya ni marekebisho ya tatu. Na tangu marekebisho ya mwaka 2008 mpaka sasa mwaka 2023 ni zaidi ya miaka 15, miaka 16 huko. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana kufanya marekebisho ya kikatiba.
Okay, pengine baada sasa kukamilika hii tutarajie nini baada ya hichi kikao kumalizika kwenda tamati, na baada ya kujadiliana yote ambayo mnajadili, nini tunapaswa kutarajia baada ya kikao hichi?
Baada ya kikao hiki nafikiri tutakuwa tumeweza kufanyia kazi majukumu ambayo tulipewa na kanisa la kuweza kuendesha mchakato wa marekebisho ya katiba. Tutapeleka mbele katika vikao vingine vya maamuzi ya mwisho, na vikishapitishwa itakwenda kusajiliwa katiba hii serikalini ili ipate kibali cha msajili, alafu itaanza kufanya kazi katika makanisa yetu yote, kuendesha kanisa letu na kusimamia utendaji wa dhima na dira ya kanisa letu la FPCT.
Tukimalizia, kuna baadhi ya miongozo ipo. Kuna miongozo labda kundi labda la kusifu na kuabudu kwa maana ya masuala ya sifa na mziki na watu watu wengine mule kanisani, baadhi ya sehemu sehemu. Nimegusia hiyo sehemu ya sifa na muziki, lakini zipo sehemu sehemu nyingi, kuna kila sehemu wanakuwa na miongozo yao, na hiyo pia mnagusia huko au ni katiba tu peke yake?
Kwa sasa hivi tunafanyia kazi katiba, lakini baadaye tutafanyia kazi kanuni ya katiba yetu ambayo itakuwa inabeba miongozo mbalimbali. Hiyo itakuwa inafafanua zaidi namna gani vipengele vya katiba vitakuwa vinafanyiwa kazi. Hii miongozo inarekebishwa mara kwa mara, na kama sasa hivi tunafanya marekebisho ya mwongozo wa misheni, idara ya misheni na injili. Kwa hiyo hii itafanyiwa marekebisho, lakini tutaandika kanuni ya katiba yetu ambayo itabeba mambo ya utekelezaji, yale ambayo yatakuwa yamezaliwa na vipengele vya katiba hii. Tunachoona ni kwamba katiba yetu hii tunaamini kwamba baada ya mchakato mzima kuisha itakuwa imerekebisha baadhi ya maeneo ambayo tuliona kwamba yana udhaifu katika utendaji, katika usimamizi, katika uendeshaji. Itakuwa imetusaidia sana kuweza kukamilisha maeneo ambayo tulifikiri kwamba haya tuyafanyie kazi, tuyaweke vizuri ili kazi zetu ziende vizuri. Tunafikiri itatusaidia sana kuendelea mbele katika kutekeleza mipango yetu ya kimaendeleo na dhima yetu ya kanisa.
Kuna mtu anaweza akajiuliza, mchungaji, kwa nini wameamua kuita maaskofu wa majimbo na kwa nini wasingeamua kupita labda kwenye kila makanisa kukusanya maoni ya kila mmoja mmoja kwenye katiba? Kwa nini mmeamua kutumia njia hii ili muweze kuunda katiba hii?
Tulipo mchakato ulianzia hapo, tuliita maoni ya makanisa. Hayo tulitumiwa, yaliletwa kwa ofisi ya katibu mkuu maoni. Tumechukua maoni mengi tu ya makanisa, tukayachakata maoni hayo, alafu tukakabidhi kamati maalum ya marekebisho ya katiba. Yenyewe nayo ikachakata hayo maoni yote, ikaleta rasimu kwetu kama halmashauri kuu tuipitie kama tuna nyongeza kuweka, kama tuna mahali pa kusaisha tena, kama kuna nini, tutoe rasimu nyingine ambayo sasa hiyo itapelekwa kwa wachungaji. Wachungaji kwenye vikao vyetu vya katiba. Ingawa hapo mwaka jana tulipata nafasi pia kuwasomea wachungaji wetu viongozi na wachungaji wa parish haya marekebisho ili tupate mawazo yao pia. Sasa mawazo yote hayo tumeweza kuyatumia katika siku hizi mbili kuweza kuyapitia kama halmashauri na kufanya maamuzi ya mwisho kupata rasimu ambayo itawasilishwa katika vikao vya maalum vya kupitisha katiba.
Mtazamaji, bado tupo hapa katika ukumbi huu ambapo humu kumefanyika kikao ambacho kimehusisha maaskofu kutoka majimbo mbalimbali ya FPCT hapa Tanzania, na hapa ninaye Askofu Ayub Muna ambaye yeye ni askofu wa jimbo la Arusha. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Za uzima wako?
Ni nzuri.
Ndio. Umefanikiwa wewe kushiriki kwenye hichi kikao ambacho kimefanyika leo. Pengine nyinyi kama maaskofu, nini hasa ambacho mnakitarajia baada ya kikao hichi kumalizika?
Actually mimi ni mjumbe pia wa kamati kuu, kwa hiyo tumeanza vikao tangu jana, lakini leo ndio tuko kwenye kikao siku ya kwanza cha halmashauri kuu. Kwa hiyo tunakusanya ripoti kutoka majimbo yote na kuzijadili, lakini pia tunajiwekea malengo ya kazi ambazo tutazifanya, maana hiki ni kikao cha kwanza cha mwanzo wa mwaka.
Sawa, pengine baada ya hichi kikao pengine ni kinafanyika hivi kila mwaka au ni ndo hichi cha ambacho tuseme kimefanyika leo na hakitofanyika tena labda, au ni taratibu FPCT kufanya kikao hichi kila mwaka?
Kwa mwaka halmashauri kuu inakaa vikao vitatu, na isipokuwa hiki kinapewa umaalumu pia kwa sababu ni kikao cha halmashauri kuu kupitia marekebisho ya katiba, ambacho sasa hiyo haifanyiki kila mwaka. Hiyo ni maalum kwa sababu kimekuta kwamba tuko kwenye marekebisho ya katiba. Lakini hivi vingine vya kawaida ambavyo vingepaswa viwe vya siku mbili kwa halmashauri kuu na kamati kuu siku moja, vyenyewe ni kwa mujibu wa miongozo yetu ni mara tatu kwa mwaka.
Sawa, nyinyi mnaongoza majimbo huko, kuna wachungaji lakini pia kuna washirika pia. Pengine nini watarajie kama matokeo baada ya kikao hichi kumalizika?
Kwa kweli mambo ni mazuri, FPCT na uongozi imara, na nawasema tu watarajie kwamba tunaenda mbele na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu kila tunapokutana tuna Jadili mambo mapya, changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, lakini pia tunazingatia masuala ya ufanisi katika utendaji wetu, lakini na majaliwa mema kwa ajili ya washirika, maana hiyo ndio kazi tulionayo. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba vikao hivi kwa sababu pia vimefanikiwa na karibu asilimia 100 ya wajumbe wa baraza letu au halmashauri yetu kuu wamehudhuria, tunatarajia mambo mazuri kwa kweli, na hasa tukimwamini Mungu, na tumetoka katika maombi ya siku 40, naona bado tuna mafuta na upako, mambo yatakwenda vizuri sana.